Ya treni ikiwa na abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kurejea hapa. Na huu ni uthibitisho kwamba kile kilichoahidiwa na serikali na kuwekewa na msisitizo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipozungumza na taifa wakati wa kukaribisha mwaka mpya kwamba kabla ya Julai huduma hizi zitaanza. Hii ndiyo dalili na uthibitisho kwamba kinakwenda kutokea kitu hicho. Kwa hiyo tuna miezi michache kabla ya kufika Julai. Mazoezi ya kwanza ilikuwa kutoka majaribio ya kwanza tumetoka hapa mpaka Morogoro na kurudi. Yatafuata majaribio mengine ya kutoka hapa mpaka Dodoma na kurudi, na hatimaye zitakuja kuanza huduma rasmi za kibiashara kwa wananchi wa Tanzania, treni zikibeba abiria, treni zikibeba mizigo kwa ajili ya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya wa Tanzania, ikiwa ni sehemu ya mafanikio mengi na makubwa katika nchi yetu yanayotokana na miradi mikubwa ya kimkakati, miradi ambayo inagusa sekta ya usafirishaji ikianzia na bandari, reli, usafiri wa anga, barabara na pia katika miradi ya huduma zingine muhimu kama umeme unaosambazwa hadi vijijini, maji yanayosambazwa na hali kadhalika ujenzi wa sehemu za kutolea huduma za afya pamoja na mashule. Hii ndio nchi yetu inavyokwenda na Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia mafanikio haya.
Awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa ambayo amekuwa akizifanya tangia tuanze ujenzi mpaka sasa hivi, kuhakikisha kwamba kwanza tunapata fedha, kwa sababu unaweza ukawa unazungumza vizuri sana, ni mkurugenzi, una uwezo wako, lakini usipowezeshwa pesa ndio key. Mambo mengine yanafuata, kwamba kuna pesa zinawekezwa hapa ndio maana na ujenzi unaona unaendelea. Kuna pesa zinawekezwa ndio maana wakandarasi wako wanaendelea na kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuwezesha mpaka tumefikia hapa. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, nafikiri alihutubia bunge baada ya mwezi mmoja. Ahadi yake ya kwanza ilikuwa ni kwamba anamalizia vipande alivyovikuta na kuanza vipande vingine. Na ukiangalia kwamba mpaka alipokuwa anaingia, kweli hii ndio jibu lake. Kama kuwa na mtu alikuwa na doubt, manake haya ndio majibu. Kwamba alichokizungumza na utekelezaji wake ndio huo. Lakini vivyo mpaka sasa tuna vipande 6, tunaenda cha 7 sasa na cha 8 kwa maana mpakani kwenda Burundi. Kwa hiyo naangalia almost zaidi ya 70% ya ujenzi wote ameufanya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana. Na ujue kwamba anapofanya hapa somo mengine amesimama. Bwana Nyerere jana umeona limeanza. Kwa hiyo tumshukuru sana. Lakini vile vile kwa wananchi kwa support yao, lakini hata wale wanaouliza maswali ni jambo jema kwa sababu wanataka kuona nia njema ya kutaka kufahamu. Kwa hiyo huu ni mwendelezo. Tutatoka kwa maana kesho sisi tutaendelea tu muhimu katika ndio maisha yetu ya kila siku. Tutakapofikia tena hatua ya kutoka hapa kwenda mpaka Dodoma, tutawakaribisha, tutaangalia utaratibu utakavyokuwa, tutawakaribisha tuenda mpaka Dodoma. Yes. Kuna swali?
Hiyo serikali iliwaahidi wananchi kwamba tunakwenda kuwa na reli ya kisasa, reli ambayo itawezesha treni inayotumia umeme kuweza kusafiri kwa ajili ya kutoa huduma zenye ubora unaostahili, huduma salama na huduma ambazo zitasaidia shughuli za kiuchumi katika nchi yetu kukua, na si katika nchi yetu tu, pia na katika nchi jirani. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku muhimu, siku ya kihistoria ambapo shirika la reli Tanzania limefanya jaribio la kwanza la kuondoka na treni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro na kurejea Dar es Salaam ikiwa imebeba abiria. Treni hii inafanya majaribio kwa mujibu wa makubaliano ya kimkataba na mahitaji ya kiuhandisi ambayo yanahitaji kwamba vichwa vya treni vifanye kilomita kadhaa, kilomita 10,000 na mabehewa kilomita 5,000. Na baada ya majaribio ya kwanza sasa ilifika hatua ya abiria. Kwa hiyo haya ni mafanikio ambayo Watanzania tunapaswa kujivunia, na niseme tu kwamba juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba miradi ya kimkakati katika nchi yetu inafanikiwa ndiyo sasa zimezaa matunda ya kwanza kwa upande wa reli ya kisasa. Huduma zingine, juhudi zingine za ujenzi wa barabara, kuhakikisha shirika letu la ndege linafufuka, viwanja vya ndege kufanyiwa matengenezo na kupanuliwa zaidi, bandari zetu kuwekewa mitambo ya kisasa na kupanuliwa, Vyote vinakwenda kusaidia sekta ya usafirishaji kuwa ni sekta muhimu katika uchumi wetu, ikilihudumia taifa la Tanzania na mataifa ya jirani. Kwa hiyo nchi yetu inakwenda sasa kuwa kimsingi taifa lenye nguvu katika sekta ya usafirishaji kwenye ukanda huu wa Afrika, na hii maana yake ni kuongeza fursa za ajira na fursa za biashara katika nchi yetu na hatimaye kukuza uchumi wetu kwa kiwango kinachostahili.